Hizi sio zile stori za Dar to Lagos tulizosikia miezi kadhaa iliyopita, bali ni stori ya jiji la Porto ya DiogoJota na mwanadada mrembo Ruth Kodas. Walianza safari yao ya uchumba wakiwa shuleni. Ilikuwa ni siku ya furaha na bashasha. Mamilioni ya watu walimiminika kutoka kila pembe ya dunia. Ilivyo bahati, nami nilikuwepo. Mboni zangu zilipata kuona watu wa kila aina. Niliona madaktari, walimu, maprofesa na hata viongozi wa dini wakiwa wameketi kwa utulivu upande wa mbele kutizama kutimizwa kwa agano. Nilitazama wachezaji wakubwa duniani wakifurika ukumbini kama wanashambulia mchezo wa gombania goli. Hii yote kuja kusindikiza safari mpya ya furaha. Niliona jukwaa likishambulia na wasanii wakubwa. Nilisikia Iyena ya Manyema toka Kigoma nchini Tanzania ikiamsha watu waliokaa, lakini DJ alinipigia niacheni nimwage radhi kwa lugha ya Kireno. Niliona ukumbi ulivyoitika kwa nderemo na hata vifijo. MC wa siku ile alikuwa na mikogo kama garabi uliompa apambe ukumbi. Anaijua kazi yake. Nilipata picha safi ili nikatambe naye huko mitaani. Nilikuona ukiwa ndani ya suti kubwa na bibie naye akiwa ndani ya shela. Tukiachana na ukumbi kujaa na sherehe kufaana, niliona furaha ya huyu ubavu wako wa kushoto. Posti ya kwanza aliandika yes to forever, ya pili aliandika my dream came true. Yote furahia muungano huu wa halali uliopitishwa kanisani. Yeye na wewe, fundi wa kabumbu DiogoJota, ni mwili mmoja, lakini halali hiyo imetosha kwa wiki moja kuwa na ukiwa unamshika nywele zake za rangi ya shaba, ukimuita majina mazuri na yeye akikupatia maneno ya shujaa kwenda kuanza msimu, lakini atabaki kuona kwa ndoto na upendo utadumu kama yes forever. Japo kitandani kutaonekana shubiri, hasa atizama mto wa pili alafu hapati kutia machoni. Hiyo itamliza sana pale atakapomisi vile vitu vizuri uliomfanyia. Watoto watakapomuuliza baba yu wapi, chakula kitakuwa hakipandi kabisa, kwani huba lako lilikuwa zito kama ulivyokuwa ukipenda mpira, na taifa lako wataliimba jina lako kwa ushujaa uliouonyesha uwanjani. Pale Anfield Liverpool wana usemi wao unaosema we will never walk alone. Amini ni kweli, sio Bi Ruth peke yake, bali wapenzi wote wa soka wanakuombea wewe pamoja na ndugu yako. Keo aliandika tarehe 22 Juni 2025, a day will never forget, akipamba kwa kopa jeupe. Basi katika ulimwengu wa soka, nasi Julai 3, 2025 haitasahaulika vichwani mwetu. Ajali mbaya ya gari ilipochukua roho yako ya unyenyekevu na miguu yako ya dhahabu iliyotupatia raha watazamaji wa soka. Maandiko ya dini husema mbele yako nyuma yetu, basi nasi tunakuja, mfalme wa soka kutoka Ureno, wape hai utakao wakuta huko. RIP legendary DiogoJota. Makala hii imesomwa na Abudi Azali na kuandaliwa na Edmund Junior.